Amen. Kwa hiyo tunaona kwamba nyakati nyingi shetani anakuwa anakushambulia kulingana na level yako ya maarifa. Kuna mashambulizi anakuwa hawezi kushambulia akiona una maarifa ya juu.
Mhm.
Kwa sababu kitu kibaya kuhusu shetani ni kwamba akikujaribu kwa uongo, akikushindwa kwa uongo anakuja kujaribu kwa ukweli.
Yeah.
Kama Biblia inasema kwamba malaika wa giza anaweza kuwapia kama malaika wa nuru.
Ndio. Mhm.
Kitu ambacho Wakristo wanakuwa wanawekewa mtego mwingi na shetani kinafanya Wakristo wanapata shida mwendo wa wokovu ni kwamba saizi Mkristo anategemea kwamba shetani akija atakujaribu kwa uongo tena. Hiyo ni proof kwamba shetani amekuzidi dimension tayari. Kama mpaka saizi bado unaamini kwamba shetani anakujaribu kwa uongo, means uko mbali na Roho Mtakatifu. Hivi unajua kwamba shetani alimjaribu Yesu kwa ukweli?
Mm.
Hakuna jaribio ambalo shetani alimpa Yesu liko nje ya andiko.
Sahihi.
Kwa hiyo alimjaribu kwa ukweli,
Mm.
si ndio?
Yeah.
Na alipoona kwamba Yesu anamjibu maandiko, akampeleka juu ya hekalu, si ndio?
Mm.
Ndiyo.
Akamwambia ni sujudie. Alimpeleka juu ya nini?
Hekalu.
Ya hekalu. Kwa hiyo anachofanya, akiona kwamba unamsumbua sana, anakuleta kwenye comfort zone ya kwako wewe, sio ya kwake. Kwa sababu anajua kwamba watu wanajua kwamba shetani akitaka akumalize atakuleta kwenye dhambi. Kwa hiyo watu wanajilinda na dhambi. Kwa anachofanya saizi, anakupeleka kwenye comfort zone ya kwako, sehemu ambayo wewe unaona hapa sehemu ni takatifu.
Mhm.
Sawa? Ndio maana kanisani unaweza ukapata mume ambaye ni pepo kuliko duniani.
Kabisa.
True.
Kwa nini? Kwa sababu shetani anakufuata kwenye comfort zone, sehemu ambayo utaweka silaha zako chini za kiroho.
Mm.
Utakuwa comfortable kiroho. Alafu atakupiga vizuri. You see?
Yeah.
Mhm.
Watu wanapigwa hapo. Kwa hiyo ukizima silaha zako za kiroho kwa sababu tu upo kanisani, kwa sababu tu unaomba, manake shetani anakupiga kwa ukweli hapo. Ndio maana alivyomwambia Yesu kwamba alikuwa anampiga Yesu kwa maandiko, kwamba imeandikwa, na Yesu naye akawa anamwambia imeandikwa. Kwa alikuwa anampiga Yesu kwa neno. Ukiangalia alivyokuwa anamjaribu Yesu zile siku 40 kati Yesu amemaliza mfungo.
Mm.
Ndio.
Ndiyo.
Kwa akawa anampiga kwa ukweli. Ndio level ya shetani. Kwa hiyo ndio maana kwa nini tunashauriwa tusome sana neno? Kwa sababu the more unasoma neno, the more ile kweli inaingia ndani yako. Na ile kweli ikiingia ndani yako inakuweka huru, kwa sababu kweli ni nuru. Hakuna uhuru kwenye giza. Uhuru ni kwenye nuru. Si ndio?
Ndiyo.
Ndio maana level ya utulivu tuliokuwa nayo hapa ni tofauti na umeme ukikatika. Si ndio?
Yeah.
Tunaona hapo kwa nini? Kwa sababu unamaanisha kuona kwa macho ya mwilini. Kwa sababu taa zipo on.
Mm.
Sawa na ndani ya mwili wako. Taa zikizima hapa ni giza, tutafutani. Si ndio?
Ndiyo.
Hatuonani. Same kwa maisha yako ya kiroho. Taa zikizimwa ni kama wewe kufunga Biblia yako.
Mm.
Ukifungua Biblia umewasha taa. Kwa automatically roho yako inafunguka, nuru inawaka kupokea tayari.
Mm.
Si? Kwa hivyo ndio inavyokuwa. Ndio umuhimu wa kusoma neno. Level ya tatu hiyo, kusoma neno, si ndio?
Mhm.
Tumesema kama ni Mkristo unayeanza, soma kama hadithi. Usitaki kusoma kama ufunuo, soma kama hadithi. Soma Ibrahimu ilikuwa 1 2 3, soma, maliza zako, soma. The more unasoma, the more uelewa unaongezeka. The more unafika mpaka katikati, unaona mbona kama roho ya ufunuo inaanza kuwa attracted, kwa sababu roho ya ufunuo unaiattract.
Mhm.
The more unafanya vitu vya kiroho, the more una attract mambo ya kiroho. Kwa sababu Biblia inasema kwamba mambo ya rohoni hutambulika kwa namna ya kiroho.
Mhm.
Yeah.
Si ndio? Kwa the more unaenda kina na Mungu, the more vitu vya kiroho vinakuwa attracted kwako. Ndio maana kuna muda baba yetu wa kiroho anakuwa na release grace ya kimalaika. Alafu kuna muda anakuambia unahitaji your own desire. Desire ni desire mambo ya kiroho. The more you desire, the more you receive. You see?
Yeah.
Sasa baada ya kuanza kusoma Biblia yako hivyo kama story, kuna mambo ya kuzingatia ukiwa unasoma Biblia yako kama story, ambayo ni mambo ya muhimu ambayo baada ya kumaliza haya hapa tutakuwa tumemaliza somo letu kwa siku ya leo. Jambo la kwanza Ni mood. Mood. Jambo la kwanza ukiwa unasoma Biblia yako kama hadithi tu, unasoma Biblia. The more unasoma, the more unakuwa, the more unasoma, the more unakuwa. Taratibu utaona unaanza kuelewa Biblia, unakuwa kiroho. Sawa? Na ile somo ni kwa ajili ya Mkristo yoyote ambaye anaanza kusoma Biblia upya kabisa, ambaye ndo ameokoka leo au ambaye anaendelea kukua. Sawa? Kama umekuwa sana uko kwenye level ya revelation, proceed kwa hapo ulipo, lakini kwa ambao wanaanza kabisa wachanga, tumia namna hii. Tubu, mkaribishe Roho Mtakatifu, anza kusoma Biblia yako kawaida kama hadithi, kama kitabu. The more unasoma kama kitabu, zingatia mambo matatu ya msingi, kwa sababu Wakristo wengi wanashindwa kuchambua maandiko na kuelewa maana, kwa sababu kuna mambo matatu ya msingi haya ambayo tunakwenda kuyazungumza wanashindwa kuelewa. La kwanza, mood. Mood ya mwandishi kwa majira yale. Kama Paulo aliposema kwa Wakorinto, si ndio? Akawaambia Wakorinto kwamba nasikia siku hizi kwenu kuna uzinzi. Tena sio uzinzi wa kawaida unaojulikana kwenye mataifa, bali uzinzi wenu nyie, mtu analala na mke wa baba yake.
Kabisa.
Kwa hiyo mko kanisani na tunajua kwamba kibiblia moja ya makanisa ambayo yaliwahi kuwa na karama za kiroho zote tunazozijua ni kanisa la Korinto.
Mm.
Ndio sifa ya kanisa la Korinto. Ndio maana Paulo alikuwa mkali sana. Kanisa la Wagalatia lilikuwa lina karama, lakini walikuwa sio kwa wingi kama kanisa la Korinto. Shida ya kanisa la Wagalatia lilikuwa ni watu ambao ni bendera, yani ni Wakristo ambao ni bendera. Walikuwa leo wanamwamini Kristo, kesho ikija habari nyingine ya Mungu mwingine wanaamini, kwa wakawa wanaenda hivi. Paulo ndio maana akamwambia, enyi Wagalatia msio na akili, udhihirisho wa Kristo Yesu ulikuwa ndani yenu, mbele yenu na kuona ishara zake. Au kama mnaigeukia imani nyingine haraka hivi? Kwa hiyo hawa shida yao haijakuwa mambo mengi ya kidunia. Shida yao ilikuwa ni kwamba wako rohoni, lakini walikuwa ni bendera, hawana msingi mzuri. Yes. Lakini Wakorinto walikuwa wanaingia kanisani, wanaomba, wanatabiri, na wakitoka kanisani kutabiri wanaenda kuzini. Wakitoka kanisani kutabiri wanasengenyana kanisani, wanatukanana, wanafanya vituko vyote duniani, na wengine walikuwa wanapigana hati kanisani, lakini wananena. Wakorinto, they speak in tongues, they can even prophesy. Sio wachungaji wa Kikorinto, kila mshirika wa kanisa la Wakorinto walikuwa wanatabiri. Takeni sana karama za rohoni, zaidi sana kuhutubu, kutabiri. You see? Kwa hiyo unaposoma mood ya mwandishi, kwa nini Paulo alikuwa anaandika vile? Mood, kitu cha kwanza cha kuzingatia unaposoma Biblia, mood ya mwandishi, kwa nini alikuwa anaandika? Kwa nini alikuwa anakemea kanisa la Korinto? Unaelewa kwamba mood ya mtume Paulo hapa alikuwa anakemea kwa sababu kulikuwa kunaendelea kitu moja, mbili, tatu. Sawa? Ndio maana mood yake ikawa hivi. Sawa? Itakusaidia kuelewa andiko. Hata siku mtu anakuuliza swali kwenye lile andiko au Roho Mtakatifu anakuchallenge anakuuliza swali kwenye lile andiko, unapata dhana ya kumjibu. Kwani kwa sababu utegemei andiko moja, utarudia scripture nzima ujue mood kwa nini ilimpelekea yule mtu kuandika vile. Kinachofanya Kristo anahukumiana na watumishi wanatukanana madhabahuni, watumishi wanapigana mitandaoni, kwa sababu wanachomoa kiandiko kimoja na kumwataka mtu.
Ndio.
Wanachomoa dakika moja kwenye somo la dakika 30 kumshambulia mtu.
Mm.
Kumbe ukisikiliza dakika 30 nzima utapata maana anamaanisha nini.
Mm.
Kumbe ukisoma sura nzima Biblia utapata maana anamaanisha kitu gani.
Mm.
Wanamwataki kwa sababu una andiko moja.
Mm.
So you see, kwa hiyo mood ya mwandishi cha msingi. Kitu cha pili, mazingira. Sawa. Sawa, tumeangalia mood ya huyu mwandishi. Lakini kwa nini hii mood ilikuja? Hebu tuangalie mazingira gani huyu mtume Petro alikuwa anaongea hivi. Okay, Petro amekataa kujiungamanisha na Wayahudi kula pamoja, watu wa mataifa kula pamoja. Maana yake eneo ambalo alikuwa Petro lilikuwa lina mchanganyiko wa Wayahudi na watu wa mataifa, si ndio? Kwa hiyo baada ya kusoma mood ya mwandishi unakuja kusoma mazingira. Kwa nini ili andiko limeandikwa hivi? Je, ili andiko ni la kwangu mimi hapa? Kwa sababu Biblia sio kila andiko ni la kwako. Kuna andiko la Walawi, wewe sio Mlawi. Kuna maandiko ya Wakorinto, wewe sio Mkorinto.
Lakini ndani ya maandiko ya Wakorinto kuna somo ambalo, kwa sababu neno la Mungu ni pumzi ya Mungu, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo linaishi milele. Kwa hiyo ndani ya mafundisho na maonyo yaliyopewa Wakorinto kuna masomo ambayo yanatufaa sisi hata leo. Lakini haina maana kila neno la kwenye Biblia ni la kwako. Kwenye Biblia shetani ameongea, watu wameongea, Yesu ameongea, Mungu Baba ameongea, manabii wameongea, mitume wameongea, malaika wameongea. Je, unataka kuniambia maneno yote hayo ni ya kwako? Ndio. Kwa hiyo inabidi usome mazingira, ili neno lilikuwa linakuwa released kwa mazingira gani. Baada ya kusoma mood ya mwandishi, unasoma mazingira gani alipelekea mwandishi awe na mood ile na kurelease ili neno kwa hawa watu. Ndio maana vitabu havifanani. Kwani Biblia ukisoma mwanzo mpaka mwisho ni kitabu kimoja tu mwanzo, si ndio? Ni tofauti.
Ndio.
Kuna Wafalme, kuna Yohana, kuna Marko, kuna Luka. Maana yake kila sura ni mazingira, si ndio?
Ndio.
Kwa baada ya kusoma mood na ukasoma mazingira, kitu cha tatu na cha mwisho unasoma response, majibu. Majibu ya wale watu waliokuwa wanaongea nao,
Mm.
au majibu yalikuwa anafundisha baada ya yale mazingira kuyaona, si ndio?
Ndio.
Kuna maeneo Yesu alikuwa anafundisha afu watu wanajibu, sawa?
Ndio.
Ah, wewe sio Masihi. Huyu si mtoto wa seremala tu. Tumekuwa naye huyu, ndugu zake ni wakina Yusufu na Yakobo, mtoto wa Mariamu, si ndio? Response unakuja kugundua, kumbe hawa watu walikuwa wanajibu hivi kwa sababu hawa watu ni watu ambao wamekuwa sehemu moja na Yesu. Walimuona Yesu akiwa anakuwa kuanzia mtoto, walimuona akiwa anamsaidia baba yake Yusufu kazi za useremala, si ndio? Kwa ndio maana wanarespond hivi. Ukisoma Mafarisayo unaona hawa jamaa walikuwa wanamshambulia sana Yesu. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu walikuwa hawana ufunuo wa Roho Mtakatifu. Walikuwa wameshika Torati ya Musa. Kwa ukiona response zao kwenye Biblia hazikushtui sana. Kwa nini? Kwa sababu tayari umeshaelewa, umeshasoma. Ndio maana tunasema Biblia usisome andiko andiko, soma yote.
Kabisa.
Kwa hiyo utaelewa kwamba okay, Mafarisayo walikuwa na respond vile kwa sababu Torati ya Musa ilikuwa imejaa ndani yao.
Mm.
Kwa hiyo automatically hizi response zao zote kwa Yesu, negative response, majibu ya ovyo kwa Yesu, ni kwa sababu sheria ilikuwa imeshiba ndani yao. Kwa hiyo wanaona kila anayekuja kuhubiri, kutabiri ni tapeli, sio Kristo. Sababu Yesu alikuja kuivunja sheria na kuleta neema. Na wao walikuwa wameimeza sheria. You see? Kwa walikuwa hawaelewi kinachoongelewa. Mtume Paulo, Biblia inasema alifundishwa na Gamaliel. Gamaliel ni daktari, daktari wa sheria. Mmoja ya watu ambao kwenye historia za taifa la Wayahudi, daktari wa sheria Gamaliel ndo alimfundisha Mtume Paulo. Ndio maana Mtume Paulo alikuwa ameishika sheria kiasi kwamba anaua mpaka mitume. Alikuwa anaua watu wa Yesu, waamini. Kwa sababu sheria ilikuwa ndani yake. Gamaliel ndo alimfundisha Paulo. Anasema aliketi chini ya miguu ya Gamaliel akawa anafundisha sheria na yeye. Ndo mwalimu wa Paulo. Ndio maana jamaa alikuwa msomi wa sheria, yani sheria imekaa ndani yake. Gamaliel alikuwa ni mjukuu. Gamaliel ambaye ni dokta wa sheria alikuwa ni mjukuu wa mmoja wa wakufunzi wakubwa wa sheria Yerusalemu hata leo hii. Kwa umeona, unaweza kuimagine Paulo amefundishwa na wale best lecturers. Ndio maana jamaa ilikuwa yeye ukikaa kinyume na sheria anakuchinja chapo. Anakumaliza. Alishika nguo za watu ambao walikuwa wanamuua Stefano na alikuwa anafurahia wanavyomuua. Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ndio mambo matatu ya msingi ya kuzingatia ukiwa unasoma Biblia. Si ndio? Kwa hiyo level ya kwanza, level unatubu, level ya pili unamkaribisha Roho Mtakatifu, level ya tatu unaanza kusoma Biblia yako. Lakini unapokuwa unasoma Biblia yako unazingatia haya mambo matatu ya msingi. Unazingatia mudi ya aliyekuwa anaandika.
Mood.
Alikuwa anafikiria nini hadi kuandika hivi. Cha pili, mazingira, environment.
Environment.
Alikuwa anaongea mazingira ya watu aina gani? Cha tatu, response, majibu ya hawa watu waliokuwa wanayajibu, si ndio?
Response.
Ndio.
Yalikuwa yamepelekewa na kitu gani? Je, kitu gani nyuma ya historia kimejificha hata watu wakawa wanajibu hivi, si ndio?
Ndio.
Hiyo yote itakusaidia kuelewa Biblia yako kwa kina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Natumaini tuko vizuri na amen. Tunamshukuru Mungu sana.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya leo. Mimi nawapenda sana na nawaombea sana.
Thank you so much.
Kwa hiyo tumeelewa kwamba kila mtu anahitaji kuzingatia hayo mambo ya msingi, itamsaidia kutokuhukumu hukumu watu, kila mtu kwa level yake ya ufunuo, lakini pia itakusaidia kuwa Mkristo ambaye ana ukomavu rohoni.
Yeah.
Ukielewa ili andiko liliandikwa kwa nini, kwa nini liliandikwa Wakorinto, kwa nini liliandikwa kwa watu hawa, si ndio? Na kwa nini huyu mtu kwenye Biblia alijibu hivi? Kwa hiyo utajua lipi neno lako kwenye Biblia, lipi sio la kwako. Biblia yetu ni yote yote hii Mungu ametukabidhi tujifunze kwa mafundisho. Zote hizi ni historia za watu, yameshatendeka, lakini neno la Mungu kwa sababu linaishi, linafanya kazi hata leo kwenye maisha yetu. Kwa sio kila kilichoandikwa humo kinakufaa, kwa sababu Paulo anasema, Mtume Paulo, sio kila kifaacho kijengacho, sio kila kilicho halali kinafaa, si ndio?
Yeah.
Na sio kila kinachofaa kinajenga. Amen.
Amen.
Thank you guys. This is Prophet Moses Richards, son of the pioneer. God bless you and shalom.